Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
DiamondPlatnumz na Tanasha Donna ndo watu ambao sasa hivi wanazungumziwa sana, na mama mzazi wa DiamondPlatnumz, namzungumzia Mama Dangote, amemwandikia ujumbe DiamondPlatnumz na jamaa amekuja akamjibu ama amejibu kile ambacho alikiandika Mama Dangote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ni mara baada ya ngoma hiyo ama baada ya kazi hiyo ambayo imetoka mapema sana jana na imefuatiliwa na watu wengi sana kwa muda mfupi, yani ndani ya muda mfupi watu wengi sana wameweza kuifuatilia hiyo kazi na kuweza kuitazama. Kwa hiyo miongoni mwa rekodi pia ambazo nafikiri DiamondPlatnumz ameendelea kuweza kuziweka na kwenye kazi tofauti tofauti ambazo pia amekuwa akizitoa zimekuwa zikivunja hiyo rekodi ya kutazamwa kwa muda mfupi na watu wengi zaidi, na hii imejirudia tena ndani ya masaa machache sana baada ya kazi hiyo kuweza kutoka, imefikisha watazamaji milioni 1. Yani ndani ya masaa 13 ilikuwa tayari imetazamwa na watu milioni 1. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo watu walikuwa wakifuatilia ama watu walikuwa wanatamani kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinapatikana kwenye hiyo kazi ya Gere. Sasa miongoni mwa mashairi ambayo yako mle ndani ni mashairi ya DiamondPlatnumz ambayo anaonekana wazi kwamba ni kama ametulia hivi ama amepatikana kwa Tanasha Donna, kwa sababu kipindi hiki ndo kipindi ambacho amekuwa mtulivu, yani hatusikii story nyingi sana zikimuhusisha DiamondPlatnumz pamoja na warembo wengine ama kina dada wengine kama kipindi cha nyuma. Kwa hiyo inaonyesha wazi amekamatika na mwenyewe ameweka wazi pia kuhusiana na hilo, na akawaambia watu kama wanakubali kwamba this time amekamatika, watu waweze kucomment teamo. Kwa hiyo anaonyesha wazi kabisa kwamba yeye mwenyewe yuko kwenye mtego ambao hawezi kutoka kwa sasa hivi. Sasa mama yake mzazi na DiamondPlatnumz, namzungumzia Mama Dangote, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti hiyo picha ya video ambayo inaonekana kwenye ukurasa wake wa Instagram, then akaiandikia caption ama akaandika maneno ambayo yalikuwa yakisomeka hivi. Alianza kwanza kumention DiamondPlatnumz, then akajimention yeye mwenyewe Mama Dangote, alafu akaandika kile ambacho sasa amekiandika Mama Dangote kuhusiana na kazi hiyo mpya ya DiamondPlatnumz. Kasema mwali umepata utulie Simba, alafu akaweka vimoji vya kucheka hivi ile kwa nguvu kabisa, alafu aka mention tena DiamondPlatnumz, alafu akaandika zile chenga vidanga dana vicheche uvichunie Simba, oh uvichunie Simba, alafu tena akaweka emoji za kucheka hivi, alafu akaandika oya wanaona gere, alafu aka mention Tanasha Donna, then ameweka hapo sasa, yani Tanasha Donna featuring DiamondPlatnumz, linki kwa bio ya Tanasha Donna juu, alafu akaweka vimoji vya moto hivi, alafu vi icon vya muziki hivi, then akaweka tena mic, alafu akamalizia kuweka vi icon tena vya muziki, alafu akaweka hashtag Gere, then hashtag DiamondPlatnumz. Hivyo ndo ambavyo ameandika Mama Dangote kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram. DiamondPlatnumz Simba amepitia hapo na akacomment kwamba nimeviacha mama, alafu akaweka emoji ya kushukuru hivi, alafu akaweka na emoji nyingine ambayo imesindikizia ya kusmile hivi ambalo ameliachia mtu mzima DiamondPlatnumz. Alafu mama akaja akajibu chini yake baada ya DiamondPlatnumz kuweza kucomment, Mama Dangote amekuja akajibu na yeye akamention DiamondPlatnumz, alafu akaweka tena emoji za kushukuru Mama Dangote. Alafu Tanasha Donna akaja chini yake akacomment akaandika mama akasema, alafu akaweka Emoji ya kushukuru hivi, alafu akamalizia na akaweka emoji nyingine ambayo ni ya love, then akamalizia na emoji tena ya kushukuru. Kwa hiyo hizo ni comment za Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna baada ya mama kuweza kuandika hicho ambacho nimeweza kukisoma. Na by the way, ambacho nimekisoma kinapatikana kwenye wimbo huo wa Gere, ama ni mistari ambayo inapatikana kwenye wimbo wa Gere. Verse ya Diamond Platnumz, ukiacha ile ya mwanzo, verse ya tatu, kwa maana kwamba baada ya Tanasha Donna anakuja Diamond Platnumz, ndivyo ambavyo ameanza ama ndivyo ambavyo anaanza kwa kuzungumza hivyo, ama kwenye hizo line ambazo zimeandikwa hapo ndo kile ambacho Mama Dangote. Kwa hiyo ni kama amecopy tu then akaja akapaste hapo, alafu Diamond Platnumz akaja akapitia hivi kuweza kuonyesha kwamba ameona huo ujumbe na kukiri kwamba ameviacha. Sasa baadhi ya watu wengine ambao pia wameacha comment ni pamoja na Mina G for real ameandika, anasema kwamba huyu msichana ana sauti ya kuimba haswa kama namuona mbali hivi, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu mwingine anasema kwamba sauti ya Tanasha kidogo ifanane na ya Hamisa Mobetto, ndivyo ambavyo amecomment. Huyu ni Nunu underscore chocolate ndo ambavyo anajiita hivyo, ni kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote. Mwingine anaandika kwamba haya, wale wanaomjua mke wa Shamte mpaka utumbo mko wapi? Then kutwa kutudanganya, kumuita kumtia ubaya mama wa watu. Nice supporting wanao mama. Alafu akaweka vimoji vya moto hivi na kumalizia emoji nyingine ambazo ameziandika hapo ama ameziweka. Mwingine ameandika anasema kwamba nakumbuka hata rafiki yangu Zari mliimba ule wimbo wa Chereko. Haya, wengine by the way hawakuimba, ila Zari the Boss Lady alitumika kwenye wimbo ambao Diamond Platnumz yuko na Rayvanny ambao anapatikana pia kwenye album ya Boy from Tandale. Ngoma ambayo inafahamika kama Yena, ambako Zari the Boss Lady alitumika kama video vixen. Mwingine amecomment hapa anasema kwamba Mama Dangote, nasubiria kolabo yako na shemu wetu Tanasha. Nafikiri atakuwa ametania. Huyo anafahamika kama Gebo Mdeme. Mwingine wa mwisho kwa sasa ameandika anasema kwamba anakupendaga Mama Dangote unavyoishi na mwanao, Mwenyezi Mungu awawekee wepesi. Then akamention Diamond Platnumz, alafu akamention Mama Dangote kwenye hiyo post ama kwenye hicho ambacho aliweza kukiandika Mama Dangote. Kwa hiyo ni baadhi ya watu ambao nimejaribu kuweza kupitia kile ambacho ameweza kukiandika. Maoni ni mengi sana ama comments ziko nyingi sana, lakini pata time then pitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa mama underscore Dangote, maana yake ni Mama Dangote, mama wa Diamond Platnumz. Utakutana na hicho ambacho nakizungumzia ama hicho ambacho nimeweza kukisema na ujumbe ambao mama ameweza kumwandikia mtoto wake, though amechukua zile line ama amechukua mistari ambayo inapatikana kwenye wimbo huo wa Gere, Tanasha Donna, Diamond Platnumz ambao wameshirikiana. Ni kazi nzuri ambayo imefanyika ama kazi kubwa sana ambayo imeweza kufanyika na Tanasha Donna namuona mbali sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Diamond Platnumz sasa amekubali na kukiri wazi kabisa kwamba hivyo vidanadana, chenga, vidanga na nini na vitu vingine ameamua kuweza kuviacha na ameamua kuweza kutulia sasa rasmi yeye mwenyewe ambavyo ameweza kuzungumza. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona vitu vingine vikubwa maybe ambavyo vitafuata kati ya Diamond Platnumz pamoja na mama watoto wake, na mzungumzia Tanasha Donna. By the way, wametulia sana siku hizi, ama Diamond Platnumz amekuwa hana mambo mengi sana kama kipindi cha nyuma, ama tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini pia maybe tutarajie kuweza kuona kazi nyingine ambazo ataendelea kushirikiana au vipi. Vyote hivi utakuwa unavifahamu kupitia hapa, kuwa karibu na mimi ili taarifa hizi na info nyingine kibao ziwe zina kufikia kila siku na kila wakati. Join kwa kusubscribe, then baada ya hapo ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, bila kusahau nje ya kodi za 2 55. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Mombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.